Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa Stein TV, kwa majina naitwa Arisi Aristides. Karibu sana kwenye kipindi cha ujasiriamali. Lengo kuu la kipindi hiki cha leo ni kutoa elimu kwa wale wote wanaotamani kuwa wafanyabiashara au wanaotaka kuwa wajasiriamali. Vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuvijua kabla hujaanzisha biashara yako, kitu cha kwanza ni utafiti wa soko. Nikisema utafiti wa soko, kuna mambo matatu unatakiwa kuyajua: kufahamu soko lako, kufahamu watu au wateja wako ambao unaenda kuwahudumia, na kujifunza kuhusu washindani wako. Utafiti wa soko, unatakiwa ujue eneo ambalo unaenda kufanyia biashara yako. Ulijue vizuri kabisa, ujue kuna kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha biashara yako ikakwama. Pia unatakiwa ujue wateja wako. Ukishawajua wateja wako, nahisi utajua na matumizi yao au utajua huduma ambayo wewe unaenda kuwapa kwa muda ule unaoenda kufanya biashara pale. Pia jifunze kuhusu washindani wako. Unachokifanya wewe sasa hivi sio kila mtu atakifanya. Sio, unanielewa hapo? Unatakiwa ujifunze, jifunze vitu tofauti tofauti. Usiache kujifunza kuhusu washindani wako, wanafanya nini, ili na wewe uweze kuongeza maarifa, uweze kuongeza mbinu nyingine ambazo ni tofauti na wao. Jambo la pili ni mipango ya biashara. Jamani, ukitaka kuanzisha biashara lazima uwe na mipango. Mipango ambayo itafafanua malengo, mikakati na bajeti yako ya biashara. Jambo la tatu ni uongozi na usimamizi. Hili ni jambo muhimu sana ukiwa unataka kufanya biashara. Yes, kama una mtaji mkubwa unaweza ukaweka uongozi ambao ni thabiti, uongozi ambao unaweza, yani mtu anaweza akakuongezea biashara, kukuongozea biashara yako vizuri, na mambo yakaenda sawa. Lakini pia kama una mtaji mdogo, unaweza wewe pia ukasimamia biashara yako wewe mwenyewe, ukasimamia rasilimali zako, ukasimamia kila kitu wewe mwenyewe. Lakini kwa wale wote ambao wataanza na mtaji mkubwa, unatakiwa kuwe kuna uongozi mzuri. Uongozi mzuri ambao utaweza kusimamia wafanyakazi wako na pia utaweza kusimamia rasilimali zako. Nikisema rasilimali, unaweza kaa fedha, vitu vyako ambavyo viko pale vinavyofanya kazi, sio, unanielewa hapo? Yes. Jambo la nne ni mitandao ya kijamii na mawasiliano. Kama unavyofahamu sasa hivi tuna teknolojia ya kutumia smartphones. Watu wameshaenda kidigitali zaidi. Sasa kama unataka kufanya biashara yako iende vizuri, unatakiwa ujifunze jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii. Umeona hapo? Unatakiwa ujue jinsi ya kutumia simu yako, jinsi ya kuwasiliana na wateja wako kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi sana sasa hivi wanatumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara yako. Unaweza ukaa Mwanza ukaa unatumia tu mitandao ya kijamii na watu walio labda Arusha wanapata bidhaa zao, na wewe unaweza ukawa unahudumia watu tofauti tofauti kwa kutumia mitandao ya kijamii. Ndio maana nikasema unatakiwa ujifunze kutumia mitandao ya kijamii na jinsi ya kuwasiliana na wateja wako kupitia mitandao ya kijamii. Jambo la tano na la mwisho ni elimu endelevu. Unatakiwa uendelee kujifunza, usiache kujifunza. Elimu haina mwisho. Unatakiwa ujifunze mwenendo wa soko lako. Umeona hapo? Pia unatakiwa ujifunze teknolojia mpya. Teknolojia zinabadilika sana. Usiache kujifunza teknolojia. Zinaweza zikakusaidia kukuza biashara yako. Pia usiache kujifunza mbinu tofauti tofauti, jinsi ya kuwahudumia wateja wako, jinsi ya kuwaita. Mbinu za kibiashara zipo nyingi sana. Nikisema mbinu za kibiashara, kunatakiwa kuwe na huduma kwa wateja ambayo ni customer care. Jinsi ya kuongea na wateja wako vizuri. Jifunze hilo sana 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 sana. Usiache kujua jinsi ya kuhudumia wateja wako. Maana the way jinsi utakavyokuwa unawahudumia ndio jinsi utakavyokuwa unapata wateja wengi sana. So ni mambo hayo matano ambayo unatakiwa kuyajua sasa hivi au kuyajua kabla hujaanza biashara yako. Natumai nyote mliokuwa na mimi mmenielewa. Lakini kama utakuwa na swali, unaweza ukaacha komenti yako hapo chini ili niweze kujibu kwenye kipindi kijacho. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Arisi Aristides. Asanteni kwa kunisikiliza na tukutane wakati mwingine.